Watu wa Mungu, wasikilizaji wote wa Jembe FM ambao mnafuatilia Bella Kombo ni moja ya matamanio sana ya audience kubwa ambayo imejitokeza hapa kwa ajili ya kusikiliza nyimbo zako. Mtu wa Mungu, habari ya uzima kwanza?
Njema kabisa, namshukuru Mungu.
Hongera kwa kazi nzuri ambazo unatoa. Nani anakutungiaga nyimbo?
Nyimbo natungaga mwenyewe tu na Roho Mtakatifu ananisaidia. Yeah.
Okay. Wengi sio wepesi kukubali kama kuna mtu anamsaidia kuandika, kwa hiyo hauna usaidizi wowote.
Honestly speaking, hakuna mtu ambaye ameniandikia nyimbo. Nyimbo zote ambazo tunaziona, tunazijua, nimeandika mwenyewe.
Okay, sawa.
Ukiacha nilizoshirikishwa kama ya Paul, Mwema ni za, lakini za kwangu hizi mimi ndo naandika mwenyewe.
Okay. Wakati Sister Sonia anakuinvite kuja Mwanza kwenye usiku huu, ulijisikiaje pia?
Nilisikia vizuri kwa sababu aliniambia feedback Joel. Joel ni rafiki yake wa karibu na dada yake, akaniambia ni dada mwenye moyo mzuri, ni dada mwenye upendo, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Na mimi tangu nimefika Mwanza kwa kweli nimeliona hilo. She's such a sweetheart, very loving, na ni mtu ambaye nimeona anafanya kitu kikubwa sana. So nimejisikia vizuri kuwa part of this. Yeah.
Okay. Yesu ana msaada kiasi gani kwenye maisha yako?
Yesu ni kila kitu. Yesu ni uhai, Yesu ni uzima, Yesu ni pumzi. Yaani hata hapa ambapo tumesimama hapa ni kwa sababu yake yeye.
Sawa. Ni mtu ambaye pekee na kuona ni mwepesi sana kujibu comment kule Instagram, nafuatilia labda zile attacking zile, ikiwa mtu ambaye utakuwa upande fulani wa pili wa Bongo Flava kule, wote mchafuta kuna ufahamu. Umekuja huko attacking zile za walokole wanakuattack kwenye mitandao, unawajibu, naona ishe kufanya kutamani kurudi kule.
Ah, we, haijawahi tokea.
You don't see love.
Never, never. Na mimi sio mtu wa kujibu sana. Ukiona nimejibu, huyo mtu alihitaji kujibiwa. Lakini hizi attack ni kawaida, ndio maisha yetu. Hata Kristo alinyoshewa vidole, alirushiwa mawe. So sisi na sisi ni kawaida.
Okay.
Kuna yule ambaye unamjibu ni ambaye unataka kumsaidia. Yule ambaye unataka anajibu vibaya, unamwacha tu, Mungu siku moja atamsaidia.
Sawa. Kwa niaba ambao wanatusikiliza, hebu tupe exclusive. Vitu gani vinaendelea kweli baina yako na Zoravo? Ni huduma tu ama tutegemee chochote kitu mbele?
Kwa nia ya maswali mnaniuliza kuhusu Zoravo, ni rafiki yangu kabisa kabisa, hamna kitu kinaendelea zaidi ya utumishi, zaidi ya huduma.
Ndio.
Zoravo ni mtu ambaye wakati ninakuja huku pande huu ni mtu ambaye alinisaidia, aliniencourage, alinitia moyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepanda mbegu kubwa sana kwenye maisha yangu, hamna zaidi ya hicho. Marafiki.
Okay, sawa. Mungu akubariki sana.
God bless.
One love.